Vivian.
Solo.
Vivian. Nataka kujua mpenzi wako ashaikuwekea masharti gani ambayo yalikukwaza sana katika mahusiano yenu?
Naam. Naam. Nahisi niimbe tu sababu sina ya
Mm-mm.
Tuambie.
kuongea.
Tunataka utuambie.
Kuna utamu wa kusema kwanza kabla ya kuweza kuimba.
Mm.
Hakuna masharti, tushasema. Hakuna
No one is perfect.
Hey,
masharti.
No one is perfect.
kuna.
Mapenzi bila masharti.
When you were dating alikwambia usiponioa after 3 years, by the way. Mi naenda kujisort na mtu mwingine.
Juzi alikuwa ameenda safari pale Instagram, alikuwa anatutesa sana, alikuwa ameenda Rwanda.
Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa naachia song na team ambayo na work na kina Slava nani. Slava ananiambia sasa fanya hivi, hiyo song tu. Nikamwambia sasa mzee hajafika na nikikosa kwenda kumchukua airport itakuwa ni noma.
Noma. Mhm.
Sasa tulia, mchukue sababu tunahitaji support yake.
Airport. So kidogo you're trying to say hapendi kuchelewesha in terms of being picked up, especially kama ame arrive in the country.
Yaani sababu nilikuwa naambiwa si umtumanie Uber, nikasema hapana, si vizuri jamani, safari yoyote nafaa niende tu yani unajua
Unwritten laws. The wife has to be at the airport.
Okay.
wisdom.
In your past relationships, the worst masharti ushaiekewa ambayo yalikukwaza katika mahusiano yako ya kitambo.
Naam. Jamani, pengine zile inaitwaje zile mapenzi za utoto,
Mhm.
Usihug mtu.
puppy love.
Ulikuwa unaambiwaje?
Usiongee na mtu mwingine,
Aha.
usisalimie mtu.
Mhm.
Huyu anakuita ni nani?
Mbona anakuangalia hivyo?
Mbona
Eh.
mambo kama hayo.
Okay, ushaipigwa na mpenzi wako yote?
Kikweli nishawahi. It happened once.
Mpenzi wako wa sasa ama wa kabla?
Hapana, hapana, wa sasa hapana jamani.
Sama pia arushi mkono.
Hapana hata.
Ukimkasirisha anafanya nini?
Wewe umekutana na yeye, si ni mpole sana?
Mpole sana, lakini akikasirika anafanya nini? Unajua watu wapole pia wakikasirika. Yeye akijam, Sam, mpenzi wako.
Unalipuka.
Anakunywa maji baridi.
Acha jokes.
Sasa kama kuna maji baridi, nyote tembea maji baridi kila mahali.
Serious, akijam kabisa maji.
Anakunywa, una cool down.
Swali nzuri.
Kama hii nasikia ni kama nakasirika, acha nikunywe maji.
Ah, ngoja.
Akijam anafanyaje?
Kwa hivyo akikosa maji baridi.
Fanya nini? Exactly.
Lakini nyinyi mazee.
Kama hayo maji hayapo hapo wanafanya nini, Vivian?
Cold towel hivi hivi.
For real, like akijam yeye anakunywa maji.
Una cool down. Si pia ukijam unakunywa maji baridi.
He's not the type to walk away, keep quiet, like tutaongea baadaye.
By the way, it helps. Kuongea tu baadaye unangojea tempers ina cool down.
Okay. Yule ambaye alikuchapa alikuwa amekuchapa ulifanya nini?
Unaongea. Sijibu hiyo swali.
Please naomba unijibu.
Mbona wewe una assume mtu alikuwa amefanya kitu?
Ati nilikuwa nimefanya nini?
Why you just assuming
Mtu kuchapa.
Unajua
Because you're never beaten without a reason.
alikuwa?
leo
Oh, says who?
It's wrong to beat a woman. Ni makosa kupiga mwanamke.
wacha nitoe kiatu nikupige wewe mzazi.
But alikuchapia nini? Alikuchapa na kiatu?
Ati nilikuwa nimefanya nini?
Ulikuwa umefanya
Exactly, and assume
Si swali aina
nini?
bro una assume alikuwa
Unataka kunichapa?
nataka kuchapa wewe sasa. Ati nilikuwa nimefanya nini?
Toa. Ulikuwa umefanya nini?
Ndio pia ujiulize ulikuwa umefanya nini wakati alikuchapa pia na kiatu.
Ah, ngoja. Ulikuwa umefanya nini?
Kuniuliza maswali zenye hazifai.
Alikuuliza maswali mob?
Hapana, ni wewe nachapa.
Like for real? Utanichapa?
Kwanza na hapa. Mbona?
Step of the year.
Alikuwa anataka kutuonyesha kiatu by the way. Kiatu expensive. Shilingi ngapi umetumia kwenye hicho kiatu?
Hapana. Tumesha establish kwa hii show kwamba wewe ndio sonko. Kila wiki tao kumasajiwa mgongo.
Ya kutengezwa nywele.
Na najua siku hizi wanaume wanaenda mara 3 kwa wiki sababu ya ile massage.
Yeah, that's true.
Yeah.
Sasa hiyo ni 3000.
Yeah, tunapenda massage.
Siwezani.
Kiatu umespend shilingi ngapi?
Kiatu shilingi kidogo sana.
Pesa nyingi ambayo umetumia kwenye kiatu?
Sikumbuki. Hela kidogo ni na watu ambao wananisupport, wananinunulia kama zawadi nini. Una accept zile vitu nzuri sababu pia
Aha. Sasa hivi vile kama kadoti. Sasa hivi vile ushaolewa sasa.
Naam.
Mtu ashai kutongoza na akatumia material things kukutongoza? Nipe mfano.
Kuna event tulikuwa nayo Eldoret. Kuna mtu na tulikuwa na Sam huko sababu pia he's my manager, so nikisafiri nasafiri na yeye. Akasema anataka kuninunulia tinga tinga ile.
He?
Endeni wakulima, watu wangu wa nyumbani. Hapo hiyo chonjo hii iko sawa. Wewe ulime wapi?
Mimi nikadhani ni.
Tinga tinga. Ah, huyo ni mpenzi wa kweli.
Kabisa, yani anaona investment, biashara, pesa.
Wewe anaona investor kilimo.
Anataka kulima.
Na nasikia tingatinga si hela kidogo, si ndio?
Si hela kidogo, it's not. It is not. Very few families are utasikia.
I think hiyo ndio.
So what did you do? You accepted?
Nilicheka tu, sikuwa naamini yani.
Lakini moyoni ulikuwa unasema I wish Sama angekuwa yuko hapa.
No, tulijadiliana tukasema unaonaje?
True or false?
Tuchukue ama tuache.
Tuchukue ama tusi? So what did you decide finally?
Tukuchukua jamani.
Na ulimwambiaje?
Tulimwambia asanti. But asanti, hatuna shamba ya kulima tingatinga for now.
Si unanunua alafu unanunua shamba. Anyway, tuchukue break kidogo.
Ama si unatumia hata tractor. Ama si unatumia tractor kama gari tu.
Tuende tukasikize ngoma mpya.
Tuta revise hiyo maneno.
Wacha tusikize ngoma mpya ambayo ni Mapenzi Bila Masharti.
Bila masharti.
Haya. Tena maua yanakuja. Haya maua yanakuja yanatoka wapi? Hii maua yanatoka wapi?
Hii ndio mapenzi bila masharti.
Ni yangu.
No, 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 no. I'm sorry.
Mapenzi bila masharti.
You're not giving me a gift.
Hapa hakuna masharti.
Ah.
Hizi zimekuwa zikikuja every time, by the way.
Seli ameletewa maua tena studio, ladies and gentlemen.
Na chocolate.
On Wednesday.
Na chocolate.
Unajua
Jamani.
Oh my.
nimecomplain story ya chocolate.
You like complaining?
I'm not complaining. Ni vizuri kusema kile unataka.
So do you know who ni unaona umeletewa kadi hapa. Who brought this card? Soma.
Last time it was anonymous.
Please read.
This one says, "Hi Radio Girl. How about Flowery Wednesday as we prepare for Valentine's Day?
Oh my.
Continue being bubbly and full of life as we are all about creating smiles through flowers and gifts."
Oh. Oh my.
Wanajiita sijui wana Posh Florist KE. Asanteni.
I say, so huyu ni mpenzi wako?
Hapana, hawa si huyu si mpenzi. Huyu mtu anafurahia tu kazi yangu. Mbona mnachocha na kuharibu?
Anyway, ladies and gentlemen, leo Kadota ameletewa maua from Anonymous, mtu ambaye hatujui ni nani.
Chakula.
Ndiyo Mambo Mseto.